Kwa jina naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mwenyekiti wa CHAMATA mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa sababu tunataka kuwatangazia wanachamata wote mkoa wa Dar es Salaam kwamba Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kuzindua kampeni tarehe 28 mwezi wa 8. Hivyo basi tunaomba wanachamata wote pembe zote za Dar es Salaam, tunawakaribisha sana, twende tukamuunge mama yetu mkono, twende kwenye uzinduzi wa kampeni. Mama yetu Samia ni mlezi wa taasisi nyingi hapa Tanzania. Hivyo basi twendeni kama CHAMATA tukasikilize ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tukampongeze mama kwa mambo mengi ambayo ameyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Nawaomba wanachamata pande zote za Dar es Salaam, hata mikoa ya jirani, karibuni sana, kwani tunaenda kuzindua kampeni ya Chama cha Mapinduzi tarehe 28 pale Tanganyika Packers. Wanachamata karibuni sana. Kila mmoja aone sababu ya kwenda kumpongeza mama kwa yale mazuri aliyofanya Tanzania. Lakini la pili, tumekuja kulaani vitendo vinavyofanywa na wale watu ambao wana nia hovu na nchi yetu, sana sana na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Itoshe kusema Mama Samia ni mama, ni mzazi. Hakuna mtoto anaweza kusikia mama yake anasemwa vibaya na akavumilia. Hivyo tunaomba tukemee, tulaani yale yote mabaya yanayosemwa kwa habari ya Mama Samia. Hatufurahishwi nayo kama CHAMATA. Naomba niwaambie wale wanaozungumza vibaya kwa habari ya Mama Samia, Mama Samia ni mti wenye matunda matamu sana. Na wale wanaosema vibaya kuhusu Mama Samia ni wale ambao walishatuma chuma matunda kwa mama, wakala, sasa wamevimbiwa, wanaanza kumchafua. Naomba tukemee vikali mambo hayo, tukatae kabisa mama kuendelea kusema vibaya.
CHAMATA oye! Mama Samia mitano tena. Oktoba tunatiki. Yes. Mbele yenu ni Azda Eliamini Ramadhani aka MC namba 1 na Hamasa mkoa wa Dar es Salaam CHAMATA Association. Mbele yenu kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, naendelea kuhamasisha vijana wenzangu kujitokeza katika kampeni ya kuzindua uchaguzi mkuu wa marais, wa bunge na madiwani utaofanyika Tanganyika Broadcast ndani ya jimbo la Kawe. Nawakaribisha sana wanachamata, lakini pia nitazungumza kwa kifupi sana kuhamasisha vijana kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kwa sababu kiongozi bora anachaguliwa kwa kura yako. Ili umpate kiongozi bora lazima upige kura. Ili umpate kiongozi unayemtaka lazima upige kura. Hivyo basi sisi kama CHAMATA na Hamasa mkoa wa Dar es Salaam tunasimama tukisema lazima tushiriki katika zoezi la kupiga kura. Na moja kwa yote tuweze kusema CHAMATA oye, Mama Samia tunaye na tunatamba naye. CHAMATA safi.
CHAMATA oye.
Oye.
Kwa jina naitwa Ali Ramadhani, mwenyekiti wa kata ya Mabwepande kwa upande wa CHAMATA. Tumekuja hapa kuzungumza na waandishi wa habari, lengo na mazumuni kumzungumzia vizuri mama ambaye ni mheshimiwa rais wetu na ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu. Tunazungumza na tunalani wale wote ambao wanaotuzungumzia vibaya. Tunahitaji nchi yetu ya amani, tusiwe kama nchi zingine za wenzetu kuanzia Kongo, Burundi huko. Sisi ni nchi yetu ya amani, tunahitaji utulivu. Kikubwa tupendane, tushirikiane. Oktoba tuhamasishe watu wote waende wakapige kura. Kwa wale wanaotakia mema nchi yetu tuungane nao pamoja. Kwa wale wanaoitakia mabaya nchi yetu, hawa watu tuwalani na tusiungane nao. Tuhakikishe tarehe 28 tunajitokeza kwa wingi katika kuzindua kampeni hapo katika jimbo la Kawe. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Mwanaisha Shabani Kitumbi, ni mwenyekiti wa CHAMATA Association jimbo la Mbagala. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi tarehe 28 kwenye viwanja vya Tanganyika Packers kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa siku 60 za kampeni ya chama chetu cha Mapinduzi Ambayo kampeni hiyo siku hiyo mgeni rasmi atakuwa mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama CHAMATA tunatoa wito kwa wananchi wote, tunaomba wajitokeze kwa wingi tarehe 28 Tanganyika Tarehe 28 Tanganyika Packers, tujitokeze kwa wingi tuende tukamsapoti mama kwenye kampeni yetu.
Packers.
Lakini pia sisi kama CHAMATA Association tunatoa elimu kwa wananchi wote. Tunapita kuhamasisha tarehe 29 Oktoba kila mmoja wetu aende akapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mwananchi. Kapige kura, kura ni haki yako. Usije ukasikiliza mtu anakuja kukupa maneno ambayo hayastahili, mara oh, haitakiwi kupiga kura, mara hivi. Hapana, kura ni haki ya kila mwananchi. Kila Mtanzania ambaye amefikisha umri wa miaka 18 anastahili na ana haki ya msingi ya kwenda kupiga kura. Na tuende tupige kura kwa amani. Ukishapiga kura yako rudi nyumbani, tulia. Tusifuate makundi ambayo hayana msimamo, hayana utaratibu mzuri wala hayana tabia nzuri. Nchi yetu ni ya amani. Kwa hiyo tunaomba amani itawale Tanzania. Mama Samia Mama Samia Oktoba Tarehe 28 tukutane Tanganyika Packers.
mitano tena. mitano tena. tunatiki.
Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Gideon Magesa Manyerere au Mayerere. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka zaidi ya 50 na kitu iliyopita. Tunaomba tarehe 28 tunakwenda Tanganyika Packers kufanyaje?
Kuzindua kampeni.
Mwe mnamalizia maana mimi ni mzee. Alafu tunaomba vijana, wasomi, wakulima, kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kila mmoja. Ni vizuri vijana wetu wakashiriki swala hili bila matatizo na wajitokeze, maana tunategemea vijana ni nguvu ya kesho, leo na kesho. Hiyo moja. Ya pili, tunategemea nchi yetu tangu tupate uhuru hatuna matatizo, kikubwa tunahitaji amani. Kwa hiyo kwa hali yoyote ile, kijana, mama, dada, mjomba, tarehe 29 Oktoba nenda ukafanye nini?
Ukapige kura.
Samia miaka
mitano tena.
Tunaomba amani iendelee kutawala kuliko tunavyosikia nchi nyingine zinavyofanyiwa kitu.
CHAMATA oye! Asante. Kwa majina anaitwa Farida Sefu, ni mwanachama wa CHAMATA. Leo tupo na waandishi wa habari, tunawaeleza ndugu wa Tanzania. Kwanza kabisa tarehe 28 tunawakaribisha sana pale Tanganyika Packers, kuna uzinduzi wa kampeni. Mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwepo kwenye viwanja hivyo. Nadhani Watanzania wote tunaona ni jinsi gani mama yetu Samia Suluhu Hassan kitu gani anafanya ndani ya nchi yetu. La kwanza kabisa tunaona barabara zetu, mahospitali, maendeleo ndani ya nchi yetu. Pia uchumi wa kati ndani ya Tanzania yetu tumeuona. Kwa hiyo ninawaasa ndugu wa Tanzania wote tujitokeze kwa wingi katika uzinduzi wa kampeni ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tusidanganywe na maneno ya watu kwamba mama nini amefanya. Mwenye macho anaona mama amefanya nini, na mwenye masikio anasikia mama anaendelea kufanya nini. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, msidanganywe na maneno ya watu ambao hawaoni Tanzania yetu ilipotokea na inapoendelea. Mama yetu ameshika kijiti pale ilipoacha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini Rais Samia ameweza kuendeleza pale alipoishia mheshimiwa wetu ambaye ametangulia mbele za haki. Ni waase sisi kama wanachamata tunahakikisha tarehe 28 tutakuwepo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, na sio tarehe 28 tu, Oktoba lazima tujitokeze kwa wingi tukatengeneze kula za kutosha kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke mlezi, mwanamke mpenda amani, mwanamke ambaye anaitengeneza nchi yetu kuwa nchi yenye amani. Tanzania yetu ni nchi yenye amani, tusidanganywe.
Na tusikae nyumbani tukasema kwamba mama anafanya ndivyo sivyo. Hapana, kuna miradi mingi sana mama ameendeleza, kila mwenye kuona anaona. Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania tumeona ni jinsi gani Tanzania yetu ilivyo bora. CHAMATA oye! Oktoba Mama Samia
Tunatiki. Mitano tena.
Asanteni.
Samia tunakupenda, tuna imani na wewe.